Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Pole pole jamani. Pole pole.
Waandishi bado hivi kidogo.
Hey, hey.
Almasi njoo kwa huku. Mbona uko huko? Kama unatuona hata michozi Mnyamwezi. Okay, the next one, my brother.
Hizi ni crown mbili. Hii ni ya nani? IBRAAH, and this one is for Country Boy, Country Wizzy father. Jua ni kali kweli kweli, lakini
This is crazy, man. This is crazy, man. Oh God.
Eddie.
Ni unyama sana. Yeah, man.
Eddie.
Country inakuwaje mzee baba?
Boy.
Yeah, man, what's up?
Sana.
Mnyama.
Kidogo. Yeah.
Wewe ndio ongea Kiswahili.
Shwari.
Sawa.
Yeah.
Yeah, yes sir. Hapo. Yeah. Mzee Bwana Country Boy inakuwaje bwana?
Shwari kabisa ni aje?
Kama kaa.
Yeah, man.
Unazungumziaje zawadi?
Sija expect, unajua ni kitu kikubwa sana. Najihisi na thamani kubwa sana. Na thamani kubwa sana. Sijategemea. Kwa hiyo I don't know what to say, man. I'm happy, unajua eh? Ni kitu kikubwa sana, unajua sio kitu cha kawaida, sio kitu rahisi. I think yeah, I have to work, man. Inabidi tufanye kazi, au sio bwana? Yeah, I'm happy. I'm very happy. I'm very happy. Yeah.
Okay, lakini pia wewe ni mmoja kati ya wasanii wa muziki wa rap ambao wanafanya poa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi upo chini ya Konde Gang, labda muziki wa rap kibongo bongo sasa hivi una nafasi gani?
We gonna change the game. Tunaenda kubadilisha game. I think nipo sehemu sahihi kabisa. So I think niko sehemu sahihi kabisa ambayo tunaweza tukapush game yetu na tukafika mbali. Ndio kitu ambacho nadhani nilikuwa nimebakisha tu. Mimi nadhani game yangu Tanzania imeshakuwa pale, iko pale. So I think watu wote dream yao ni kuona tunafika mbali, au sio bwana? So let's start the game, ndo tunaanza kazi na get ready for exclusivity na collaborations kubwa sana za kimataifa.
Okay, lakini pia usiku wa leo tunaambiwa kwamba utatambulisha EP yako.
Yeah.
Labda kwa nini umeamua kuja na EP na si album? Maana wewe ni msanii wa muda mrefu na una ngoma nyingi.
Actually mimi ndo rapper namba 1 wa rap Tanzania ambaye ametoa album na ina nyimbo nyingi. Unaelewa? Na nimetoa sasa hivi album ina miezi 10.
Tangu nitoe hiyo album, na ni album ambayo imepata mafanikio makubwa sana. So nadhani nimemaliza kwenye album, wengine pia wanaendelea kutoa albums. Nadhani ninavyorudi nakuja na EP, na EP ni kubwa sana. Naweza nikawapa guarantee ni EP kubwa sana zaidi ya album. Sababu unajua watu wanatoa album ngoma 7, sometimes hadi ngoma 8, lakini kwangu mimi imekuwa ni EP. So ni ngoma kubwa, ngoma ambazo zimeshiba, mtaenjoy sana. Yeah. Na ni international levels. Yeah.
Okay, kuelekea katika usiku wa leo, wewe pia utaperform pale kwa muda mrefu kwenye stage, lakini pia utakuwa live kupitia TVE.
Yeah.
Labda mashabiki zako wategemee kuona kitu gani kikubwa na cha kiutofauti?
Yeah. Cha kwanza I'm so excited kwa sababu sijaachia kazi kwa mwaka mzima sasa tangu nitoe album. Kwa hiyo maana yake nina miezi 10 au 11 sijaachia kazi yangu. So I'm very excited. Watu wajiandae, nina package kubwa sana, nina show kali ambayo imeandaliwa na playlist kubwa. Nitakuwa na familia yangu ambayo niko nao siku zote, umeelewa, wananisupport since day one. So yeah, watu wategemee vitu vikubwa sana. Mimi niko very excited.
Okay, swali la mwisho, Ndinga, vipi washikaji, bata, mziki mkubwa itakuwa vipi?
Dai bwana, sijielezei itakavyokuwa. Ngoja kwanza nipige mesele yangu nitakwambia. I'm very happy man. Sisi zinatosha watu watano, tutatosha hapa, watajigawagawa.
Okay.
Yeah.
Thanks.
It's for everybody, you know? Yeah, for everybody.
Hawa watu hata hawajui wanapewa magari hawajui.
Kama unatuona kama unafikiria kitu mbaya na ukishafanikiwa na mimi nitakupeleka yoyote ambayo unaitaka, ambayo ni uwezo wangu nitapambana kufanya. Kweli akanielekeza akaniambia miaka 8 nyuma nilianza na 2016 kama sikosei, niliongea vitu ambavyo hata mwenyewe Mungu leo hii anaweza kuwa kuelewa. Niliongea kipindi kile Konde Boy yuko level na nini, nikamwambia bwana IBRAAH, sikia, mimi katika maono yangu nataka nifikishe na nachokifanya sasa hivi, kwa sababu sina uwezo mkubwa wa kutekeleza, lakini nitapambana mpaka kufikia 2019 kama nitaweza kufikisha hapo, naweza go somewhere, tafuta nafasi yoyote ile kwa msanii wa kwanza. Kwa kweli Mwenyezi Mungu nilifikia vitu ambavyo nilivyoongea, na kwa sababu nilishatia nia Mwenyezi Mungu akafanya na alipeleka na sio rahisi sana, kwa sababu kama ilivyo IBRAAH ametoka na tangu ametoka
Kama nakuona mzee wa Tandahimba.